Naam, Isaya Benson Mwakilembe. Mwakilembe, ndugu yako Raymond kutoka kule, ndugu yetu huyu kutoka Marekani, alikuwa anaulizia Buziku yuko wapi?
Eh,
Kwa hiyo Buziku ni kijiji fulani kipo kanda ya Ziwa.
eh,
Kuna kila aina ya waganga wa kienyeji, kuna kila aina ya mitishamba, kuna kila aina ya vimbwanga.
eh. Mm.
Hiyo ni Buziku. Raymond amesema kwamba ipo siku anataka atembelee Buziku.
Atembelee kufanyaje?
Anajua yeye na mambo yake huko, anajua yeye na mambo yake. Anataka atembelee Buziku siku moja ndugu yako Raymond.
Sawa.
Sasa dada yako kutoka Sweden, Wagara huyu anasema kwamba yeye apakaliki wala apaliki wala apapakuliki, yaani ni kama peponi.
Mm. Mhm.
Yaani kama peponi. Ndugu yako Santiago anakuambia kwamba ni amani amani tu, kama mbinguni, lakini duniani huku sisi hakuna amani.
Mm.
Vladimir Putin Mwakilembe, jasusi huyu wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, kiboko ya matapeli, kiboko ya manyang'au, kiboko ya wapigaji na wauni wote duniani, anayeogopa na magaidi, anayewanyoosha vibaya. Amewanyoosha vibaya kiasi kwamba wamemwekea vikwazo vya 22 lakini imeshindikana. Bado Urusi taifa kubwa yenye nguvu duniani kiuchumi kwa sasa. Kwa taarifa, sio taarifa zangu mimi, taarifa za Benki ya Dunia, sio mimi Mpoki Buyah au Mosa Benson Mwakilembe. Taarifa za Benki ya Dunia. Japo sasa hivi dola inafanya vizuri kuliko rubo, lakini hiyo sio sababu wala hiyo sio tatizo, kwa sababu bado uchumi wa Urusi uko juu. Na vivyo hivyo mataifa zaidi ya 49 barani Afrika, kati ya mataifa 55, mataifa 40 kamili, 41 wamesha saini mikataba mbalimbali na Urusi. Vivyo hivyo Mwakilembe. Na Urusi uko mbioni kujenga vituo vya kijeshi Afrika nzima, kuyasaidia mataifa ya Afrika kijeshi yaweze kujilinda. Na juzi Urusi walikuwa na kikao na makamanda dunia nzima, akawaambia kwamba Urusi yuko tayari kufanya kazi na mtu yoyote yule ambaye anajiamini kupambana dhidi ya manyang'ao wa magharibi. Hii ni kauli ambayo ameizungumza ndugu yako Vladimir Putin, jasusi wa zamani, kiongozi wa Urusi huyu, adumu milele Mwakilembe. Vladimir Putin adumu milele. Amewanyoshea njia Mwakilembe, mfuate.
Eh.
Sasa amewanyoshea njia, yenyewe mnakaa mnambwela mbwela, ameonyesha njia mfuate. Huyu ndo mastermind wa usalama wa dunia. Niliwaambia mwaka jana Mwakilembe hapa IBM Channel na MBM ya kwamba Urusi ndo mastermind na ndo kiranja wa hii dunia. Mfuateni yeye. Kama una akili timamu mfuate yeye, kama huna akili timamu baki hivyo hivyo. Hatuna msaada na wewe.
Eh.
Mbona umecheka ndugu yangu?
Ah, hiyo ulivyosema hatuna msaada na wewe kama huna akili timamu. Sasa najaribu kuangalia viongozi wengi wa Afrika du. Ndio ile nani Traore alisema kuwa uongozi wa Afrika ni maigizo tu.
Wanaigiza igiza. Sasa nasema hivi, kama una akili timamu, Vladimir Putin amekunyoshea njia, fuata.
Eh.
Kama huna akili timamu, baki hivyo hivyo, hatuna msaada na wewe. Ameshazungumza ya kwamba tuko tayari kufanya kazi na viongozi wa Afrika ambao wako tayari kupambana dhidi ya unyonyaji na utapeli wa wazungu. Sasa kama una akili timamu, mfuate. Kama huna, baki hivyo hivyo, hatuna msaada na wewe ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe. Mwakilembe, niseme wazi kwamba tunawaalika ndugu zetu ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Baba wa Kivita na Historia ya Dunia ndiko maarifa na taarifa ziliko. Kwa mtu anaweza akapiga simu namba 0787 1452 65, 0787, samahani Mwakilembe, 0787 14 52 65. Mwakilembe, Vladimir Putin ametoa onyo.
Eh.
Ametoa onyo. Na mimi nilikwambia Mwakilembe ya kwamba kama unakumbuka, nilikwambia tu kwamba kuna salamu moja wanasalimianaga ndugu zako wale.
Mm.
Wanasema mwanakondoo ameshinda. Mwanakondoo ameshinda, ndio uitikie tufanye.
Tumfuate.
Tumfuate. Sasa Vladimir Putin yuko amekuwa na sisi sasa hivi ni mara ya pili anasaidia mataifa ya Afrika. Mwakilembe, huenda ni ndani tupo na kipindi cha ajabu sana.
Eh.
Tupo na kipindi ambapo mataifa ya wazungu uchumi unakufa, wana hali mbaya. Kwa hiyo maana njia pekee ya kujikomboa ni kuja Afrika, kwenye shamba la bibi, kulichotea mahali.
Ndio maana unakuta Mwakilembe sasa hivi una kesi nyingi. Mwakilembe una kesi nyingi Afrika na kesi nyingi nje ya nchi. Tuna madeni nje ya nchi. Tunanyonywa bado. Bado hatusikii. Sikio la kufa alisikii dawa. Urusi aliyesaidia mataifa ya Afrika 960 anayasaidia tena sasa hivi 2023, miaka zaidi ya 60 iliyopita Urusi amekuja tena kuwasaidia wenye akili timamu na wayaelewe haya. Mwakilembe ameonya.
Ndio.
Ameonya Urusi.
Ehe.
Hamna ambaye amfahamu Urusi vizuri.
Eh.
Marekani wenyewe wamesikilizia kwenye bomba. Marekani wenyewe wamesikilizia kwenye bomba hicho kipigo chake.
Eh.
Unaambia teknolojia ambayo Urusi wanayo sio ya kawaida.
Eh.
Acha kabisa. Ya vitani. Acha kabisa. Unaambia wakituma drones wanaiona mpaka wanaiona ile, yani sio kawaida.
Mhm.
Marekani ameshindwa.
Eh.
Amekubali mapigo dhidi ya teknolojia ya kivita ya Urusi nchini Ukraine.
Ndio.
Natamani sana nchi yangu ingekuwa kama Urusi, lakini sasa ndio hivyo.
Eh.
Tuko busy sisi huku, tuko busy Mwakilembe na mambo ya ovyo.
Eh.
Natamani sana hata Afrika tungepata mataifa manne tu yenye ubishi, wabishi duniani, wabishi haswa kama Urusi, tungekuwa tuko mbali sana. Sasa ameonya
Eh.
kwamba kama nilikwambia juzi kwamba
Mhm.
wanaopigana nchini Ukraine wanahamishiwa Afrika.
Eh,
Kuna vikosi kutoka Ukraine vinakuja Afrika.
eh.
Viko vikosi vya manyang'unyang'u, manyang'au vinakuja Afrika. Kumbuka nilikwambia kwamba bunge la Marekani,
Eh.
White House ya Marekani imeliomba bunge la Marekani ambayo ni Congress
Eh.
milioni 200 dola za Kimarekani ili waweze kupambana na Wagner
Eh.
nchini barani Afrika.
Aha.
Na chuki ya Marekani ni kwamba kwa nini Wagner wamekuwa wengi?
Ha, tena.
Wamekuwa wengi Afrika Wagner.
Eh.
Na kauli ya Antonio Blinken alisema kwamba Urusi anatakiwa atuombe sisi wa Marekani kwanza kabla hajasaini mkataba wote ule barani Afrika, atuombe sisi kwanza,
Aha. Eh, anasema
kana kwamba Afrika hatuwezi kuamua, tuko chini yao, tuko chini yao sisi, ni sisi ni mali yao.
Afrika ni mali yao. Eh. Na anaongea hayo yote, kuna maviongozi yamevimbiana vitambi yamekatwa hapo.
Yako maviongozi mengi Afrika ambayo ya ovyo kabisa. Yako maviongozi mengi Afrika ya ovyo kabisa. Ovyo.
Ati Afrika ni mali yetu. Jamani.
Afrika ni mali ya wazungu.
Kweli.
Ukija Tanzania hapo umejaa makampuni ya kwao. Kenya makampuni ya kwao. Uganda sasa hivi hapana, Uganda hapana. Uganda yuko mzee yule. Yuko Museveni mwa rais wa milele.
Eh.
Mpaka anakufa. Nenda Kongo makampuni ya kwao wazungu.
Eh.
Nenda Afrika Kusini makampuni ya kwao wazungu. Afrika nzima makampuni ya kwao. Sasa kwa nini Afrika isiwe mali yao Mwakilembe? Unashangaa nini Antony Blinken kumwambia Urusi kwamba inabidi anapotaka kusaini mikataba ya Afrika lazima aongee na Marekani kwanza ndio wamruhusu kusaini hiyo mikataba, sababu Afrika ni mali yao wao wenyewe.
Eh.
Sasa ameonya, amewaambia kwamba
Eh. Eh.
msije mkajichanganya.
Ndio.
Huyo ni Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki.
Eh.
Amewaambia tu kwa njia njema kama anavyowaambiaga.
Mhm.
Kumbuka leo kusema kwamba angekuwa madarakani nani huyu wasinge Muammar Gaddafi angekuwa yuko hai.
Eh, ni kweli.
Kauli ya Putin hiyo kwamba angekuwa madarakani Muammar Gaddafi angekuwa hai na Libya ingekuwa hai.
Eh.
Lakini cha ajabu hakuwepo yeye madarakani, kwamba yule mpuuzi yule. Sio mpuuzi by the way, naye ni sio mpuuzi, lakini kwangu mimi ninamlaumu kwa sababu kwa nini?
Sasa labda yeye maono yake hasa hayakuwa kusaidia Afrika kama Putin, maana Putin unaona amejitoa, utafikiri ni Mwafrika.
Sio majitoa, kwa sababu ule ni ujinga. Kwa nini yaani navyo walaani viongozi wa Afrika ambao walikaa kimya mpaka Muammar Gaddafi akauawa, ndivyo navyo mshangaa pia vivyo hivyo navyo mshangaa Dmitry Medvedev. Kwa nini? Kwa nini alikubali? Kwa nini?
Ehe,
Yaani kwa nini alikubali?
ndio
Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, Vladimir Putin akiwa anaongea na kiongozi wa Mali. Hata nani Mwakilembe amesema?
anaitwa Assimi Goita.
Assimi Goita. Ameongea na Assimi Goita masaa 24 yaliyopita. Ameonya kwamba NATO wasije wakajichanganya pale nchini Niger. Ameonya pia ECOWAS wasije wakajichanganya pale nchini Niger. Amezungumza hivyo Vladimir Putin, jasusi wa zamani KGB, amewaonya. Na pia vivyo hivyo kiongozi sasa ndugu yangu Mwakilembe, naomba huyu nisizungumzie sana, nitamzungumzia wakati mwingine, maana huyu anapaswa kuzungumziwa akiwa mwenyewe. Lakini Mwakilembe, fahamu ya kwamba ECOWAS wako mbioni kuvamia, hawachoki, ila wana sita sita, wanaogopa, wanafanya, lakini wako mbioni kuvamia. Nafahamu ya kwamba ndege ya Nigeria ilipuliwa. Nafahamu ya kwamba pia vile vile wajeshi wa Niger 17 waliuliwa na vikosi vya waasi au vya kigaidi, na majeruhi wengine 20 wako hoi hahe huko nchini Niger. Lakini bado ni fukuto, hakuna cha diplomasia wala negotiation. Tayari ile nchi iko chini ya Abdulrahman Tiani, iko chini ya makamanda wanaisimamia mpaka pale ambapo mambo yanapokuwa yamekaa sawa. Mfaransa pale hana chake, mambo ni magumu kwake. Wewe Mwakilembe.
Na kuna taarifa hapa nasema Rais Vladimir Putin amesema ili bara la Afrika liepukane na vikwazo vya Marekani, Afrika inapaswa kuwa na sarafu ya ushirikiano ya pamoja, African Coins, ambayo itaondoa mbadala wa dola na iwekewe thamani ya gold kwanza. Itaondoa utegemezi na itakuwa na thamani kubwa. Na amesema chochote kitakachokuwa kinahitajika basi kilipo kwa pesa ya shirikisho la African. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanaona huu ni mpango wa kuwafanya mataifa ya magharibi kuja kuwa omba omba, kwa sababu Afrika haitahitaji tena makaratasi ya noti bali sarafu za gold au diamond. Pia mpango huu umeanza kutekelezwa katika nchi ya Niger, Algeria, Burkina Faso, Mali na Mali pia. Rais Putin amesema nchi zitakazokubali mpango huu baada ya miaka 5 zitakuwa tishio kiuchumi na zitazidi hadi nchi za G7. Hata Urusi iko tayari kufanya biashara na Afrika kwa sarafu ya ushirikiano ya pamoja na si dola tena. Marekani imeonya mpango huo na kusema mpango wa Urusi unakiuka haki za binadamu na kufanya biashara.
Mwakilembe, umesoma ndani ya Baba wa Kivita? Sasa haki za binadamu, kuna mtu ameuliza sasa haki za binadamu kwa mambo ya pesa inaingiaje hapo? Haki za binadamu mambo ya pesa inaingiaje Mwakilembe?
Kuna bwana mmoja niliwahi kumsikia bwana ongea kuhusiana na haya makundi ya kigaidi haya. Anasema mkianza tu kupigana nayo hayo makundi ya kigaidi, utasikia Marekani wanakuja wanasema, hii nchi mnakiuka haki za binadamu.
Oh.
Lakini wao wakiwa wanawapiga wakiwa oh, endeleeni kupambana nao tu. Sasa ndio sasa haki za binadamu kwenye fedha inaingiaje?
Oh. Mwakilembe, mpango wa kuja na sarafu moja ulikuwepo. Mpango huo mwanzoni kabisa mwaka 1963 tarehe 25 mwezi wa 5 uliasisiwa na Kwame Osagyefo Nkrumah kutoka taifa la Ghana. Lakini pia baadaye mwaka 2009 kipindi hicho Muammar Colonel Gaddafi na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika alizungumzia katika hotuba yake kubwa ya kwamba lazima tuwe na mpango na pesa yetu wenyewe, na pesa hiyo Muammar Gaddafi aliita gold dinario, na mpango huo pia uliwahi kujadiliwa na Afrika Mashariki.
EAC, East African Community, lakini tunafahamu kwamba Umoja wa Afrika Mashariki hapa ni umoja ambao haueleweki, na mpango huo uliwepo kujadiliwa na ECOWAS mwaka 2000 na baadaye mwaka 2010 na baadaye mwaka 2018 kwa lengo la kuja na pesa moja ya Afrika inayofahamika kama Afro currency. Lakini kama unavyofahamu viongozi wetu hawana akili timamu, ni waoga wa kuthubutu, mwisho wa siku mipango inakufa. Tuna mipango mingi ambayo imekufa ambayo ingesaidia bara la Afrika. Mwakalama, nisiongee sana, nisije nikawakoza watu mimi.